Misri imelaani hatua ya Ethiopia kuanza kujaza maji katika bwawa lake kubwa la kuzalisha umeme kwa kutumia maji ya mto Nile. Huu ni mwaka wa pili kwa Ethiopia kuanza kujaza bwawa hilo, wakati huu mwafaka ukiwa bado haujapatikana kati yake Sudan na Misri. Kando na wizara ya maji nchini Misri kutaja hatua hiyo ya Ethiopia kuwa kinyume cha sheria, Misri pia imeliandikia barua Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kulalamikia hatua hii ya Ethiopia ambayo itajadiliwa siku ya Alhamisi. Misri na Sudan zimekuwa zikionya Ethiopia kwamba isubiri hadi pale watakapokubaliana kisheria ili kuendelea na mradi huo ambao Addis Ababa inasema ni muhimu kwa uchumi kwa wananchi wake. Misri na Sudan zinahofia kwamba iwapo Ethiopia itaendelea na mradi huo wa dola bilioni 4 itasababisha nchi hizo kukabiliana na uhaba wa maji kwa sababu mto Nile ndiyo chanzo chake kikubwa cha maji. Juhudi za Umoja wa Afrika AU na baadhi ya mataifa kama vile Marekani kujaribu kupata ufumbuzi kwa mgogoro baina ya mataifa hayo matatu zimekuwa zikiambulia patupu. Kwingineko, kundi moja la wanamgambo wenye silaha limewateka nyara wanafunzi 140 katika shambulio lililofanywa katika shule moja ya sekondari katika jimbo la Kaduna huko kaskazini magharibi mwa Nigeria usiku wa kuamkia Jumapili iliyopita. Watu waliokuwa na silaha wamewateka nyara wanafunzi hao 140 kwa ajili ya kuwatumia kama chambo ili kupata mlungula. Emmanuel Paul, mwalimu anayefundisha katika shule ya sekondari ya bweni ya Bethel jimboni Kaduna, amesema kwamba wahalifu hao wamewateka nyara wanafunzi 140 na kwamba wanafunzi wengine 25 walifanikiwa kukimbia. Amesema wanafunzi wasiopungua 165 walikuwa wamelala wakati wa shambulio hilo. Hilo ni shambulio la tatu kubwa kutokea katika jimbo la Kaduna katika siku za hivi karibuni.
My daughter told me, "Daddy, I don't like this school. Remove me in this school." I said, "Daddy," I said, "Baby, you are starting exam on Monday. And I'm told by Friday, you'll be vacating. So just be patient." Just this morning, at about 6, I received a phone call that they have entered the school, kidnappers, and all our children are packed, including my daughter inside.
Hadi sasa hakuna kundi lolote lililotangaza kuhusika na hujuma ya sasa iliyosababisha kutekwa nyara wanafunzi 140. Hata hivyo, wiki kadhaa zilizopita, kundi la kigaidi la BokoHaram liliteka nyara wanafunzi zaidi ya 300 katika jimbo la Katsina. Jumapili iliyopita, wafanyakazi wasiopungua 8 wa hospitali ya Kaduna nao pia walitekwa nyara na watu wasiojulikana. Jimbo la Kaduna huko kaskazini magharibi mwa Nigeria limekuwa likikabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara na watu wenye silaha. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.